Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, mara baada ya klabu ya Yanga kumtambulisha Mohamed Hussein Tshabalala kama mchezaji wao mpya akitokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekaa Simba kwa muda wa miaka 10 ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unaweza kuwa unaona haikuwa rahisi sana pengine Mohamed Hussein kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu amefanya mengi makubwa na amepitia mengi sana. Sasa mara baada ya utambulisho wa Mohamed Hussein kwenye upande wa klabu ya Yanga, baada ya kumtambulisha bwana, nimepita kwenye peji ya Mohamed Hussein Tshabalala kuona pengine nini ambacho yeye amekichapisha ama amezungumza nini. Sasa Mohamed Hussein bwana yeye pia amethibitisha, unaweza ukasema hivyo, mara baada ya kuweka picha hiyo ya utambulisho ambayo Yanga walitumia kwenye peji zao kama mchezaji wao. Sasa Mohamed Hussein bwana yeye pia ameweka picha hiyo akiweka kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na klabu ya Yanga na maneno yanayosomeka kapteni kapatikana Jangwani, karibu nyumbani kwa mabingwa. Ndicho ambacho amekiandika Mohamed Hussein. Lakini mara baada ya kuchapisha picha hiyo pia kwenye ukurasa wake, pia upande wa Insta story wa Mohamed Hussein Tshabalala ameweka pia picha kuru Mungu na akaandika alhamdulillah. Ndicho ambacho amekiandika kupitia kwenye Insta story mara baada ya kuchapisha pia picha hiyo ya utambulisho wake ndani ya klabu ya Yanga, halafu akasindikiza na wimbo wa klabu ya Yanga. Mohamed Hussein bwana ni mwananchi lakini pia nimejaribu kuangalia kwenye ile bio yake, kwenye ule utambulisho wake. Tunafahamu mara baada ya kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba alifuta ule utambulisho kwamba ni mchezaji wa Simba. Sasa ni rasmi Mohamed Hussein pia ameweka ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Inasomeka hivi of Instagram, Mohamed Hussein klabu at Yanga na Taifa Stars MVP 2016 2017, lakini ni Tanzania Best Defender 2021 22 akichukua tuzo. Ndivyo ambavyo utambulisho wa Mohamed Hussein unasomeka kwenye Instagram yake, kwenye ukurasa wake wa Instagram akiweka utambulisho kwamba sasa ni mchezaji wa klabu ya Yanga, lakini pia akichapisha picha hiyo ikimuonyesha akiwa na uzi wa klabu ya Yanga, moja kati ya picha ambayo pia imetumika kwenye utambulisho na Yanga. Kwa hiyo iko hivyo sasa kwenye huo ukurasa wa Instagram mara baada ya kuchapisha picha hiyo na kuweka ujumbe huo kwamba yeye ni mchezaji wa klabu ya Yanga, nimepita pia kwenye comment kwenye ukurasa wa Mohamed Hussein mara baada ya kuweka utambulisho huo. Huyu anasema Mohamed Hussein Zimbwe, like za Mohamed Hussein Zimbwe zikae hapa. Skudu Makudubela bana, mmoja ambao wamepita ndani ya klabu ya Yanga. Yeye pia ni moja kati ya watu ambao wamecomment, na yeye haja comment kwa maana ya maneno, ameweka emoji ya kuziba mdomo, yani kama anashangaa fulani hivi kumuona Mohamed Hussein Tshabalala akitua ndani ya klabu ya Yanga. Ndicho ambacho amekicomment Skudu Makudubela. Huyu anasema Anko Zala, moja kati ya mashabiki wa klabu ya Simba. Yeye anasema safari njema kapteni. Akaweka emoji ya kupiga salute. Lakini Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, kupitia kwenye ukurasa wa Mohamed Hussein, yeye pia amecomment akaandika kila nikifunga jicho naiona cross ya Zimbwe ikitua kwa Ekua. Ndicho ambacho amekiandika. Nasema hivi mimi tu nimeamka na kuchungulia tena hii picha au na wenzangu ni hivyo hivyo. Yeye anazungumza pia hivyo. Anasema huyu anasema Anko Zimbwe Fobi huyu moja kati ya wasanii hapa nchini, yeye pia amecomment na kuandika Anko Zimbwe my favorite prayer, nilikuwa naumia kukuona kule Simba. Anasema ukweli kabisa, ndicho ambacho amekiandika. Wanasema Yanga ni dude likubwa sana. Nasema dabi ya Oktoba, Yanga 10 Simba 0. Nasema jamani, mimi sio star, naombeni ile sawa. Mimi nasema mwaga maji tucheze kama Kambale. Nasema mbona kunaanza kunoga. Mimi nasema ndio. Nasema karibu kwa mabingwa. Nasema sawa. Nasema sasa pengo lake ataziba nani? Nasema jezi imemfanya akawa handsome kuliko sawa. Nasema hii imeenda. Nasema Wamemwambia tukutambulishe kwa kuwachafua Simba, akasema hilo siwezi, bora nivunje. Sawa. Mwingine anasema mafao makubwa ya kustafu yanapatikana. Sawa. Mwingine anasema daima mbele nyuma mwiko. Mwingine anasema uongo dhambi, jezi ya Yanga imempendeza. Mwingine anasema kaja kwenye timu inayocheza aliyochezea baba yake nyumbani. Mwingine anasema Zimbwe welcome kwa mabingwa. Mwingine anasema kama sawa. Mwingine anasema you are welcome left footer super maestro, amezungumza hivyo. Anasema all the best my best player all the time. Anasema karibu sana Zimbwe. Anasema nitabaki kuwa shabiki yako kila la heri. Anasema Yanga bingwa. Anasema all the best captain. Anasema na kwenye ngao atakuwepo, anauliza hivyo. Iko hivyo kwamba hata kwenye ngao ya jamii ambapo tayari tumeshakwisha kuona Yanga watacheza dhidi ya Azam FC, lakini Simba wao watakutana na Singida Black Stars. Zimbwe ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwepo kwenye michezo hiyo ya ngao ya jamii. Nasema mimi nashauri msimu huu mtani apewe uhurubwa kuchagua kikosi, either kikosi cha CAF au league au team B kutokana na usajili ambao Yanga wamefanya. Nasema kama mmekuuma Zimbwe kwenda Yanga, chomoa. Mwingine anasema haya Zimbwe, machozi tena basi. Nasema njoo ulipe fadhila anko, natamani marehemu Saidi Mwaibambe Zimbe angekuwepo. Nasema karibu. Mwingine anasema beki ya ball all the best blow. Mwingine anasema Shaba Lens akatambulishwa. Mwingine anasema kwa timu hii na usajili sisi kama Simba tunaonea huruma. Mwingine anasema da kama mjumbe wa Yanga. Mwingine anasema ndo tunaamka. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa Mohamed Hussein Tshabalala mara baada ya yeye pia kuchapisha ama kuweka picha ya utambulisho wake ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia akibadilisha ule utambulisho wake kwenye akaunti yake ya Instagram na kuweka kwamba yeye tayari ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Bwana, ni moja kati ya usajili ambayo nimeona imezungumzwa sana, nimeona wengi wakizungumza kwamba ni moja kati ya sajili bora kwa hiyo kutokea kwa hapa nchini, lakini tunafahamu kwamba kuna sajili nyingi sana zimepita, lakini wengi wameendelea kuzungumza kwamba ni moja kati ya usajili bora sana kwa klabu ya Yanga. Ngoja tusubiri na kuona, mashindano yanakaribia kuanza, ligi kuu soka Tanzania bara Septemba. Tunakwenda kuishuhudia Kirindima, tunakwenda kushuhudia sajili mpya ambazo zimefanywa na baadhi ya vilabu. Simba Sports Club wamefanya usajili, Azam FC wamefanya usajili, vilabu vingi vimefanya usajili. Kwa hiyo ni moja kati ya sajili ambazo tunasubiria kwa hamu sana mara baada ya ligi kuanza, kuona ni ipi timu ambayo imefanya vizuri sana kwenye usajili. Ni Yanga, Simba, Azam, Singida na vilabu vingine. Yote kwa yote tutakuja kufahamu ni nani ambaye amecheza karata yake vizuri kwenye usajili. Lakini moja kati ya sajili ambazo zimefanya vizuri ni sajili ya Zimbwe, lakini pia tumeona sajili nyingi kwa upande pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, usajili wa Jonathan Sowah. Tumeona klabu ya Azam kimchukua mfungaji bora wa ligi ya Senegal. Kwa hiyo ni moja kati ya sajili ambazo zimeendelea kuzungumzwa sana, lakini kubwa zaidi ni usajili wa Zimbwe Mohamed Hussein ambaye ametambulishwa ndani ya klabu ya Yanga, na yeye pia amejitambulisha kwamba tayari sasa ana timu na timu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.